Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Tanzania, ambapo ikumbukwe tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga tarehe 3 ya mwezi Juni 2023 waliweza kutupa karata yao katika nchi ya Algeria wakicheza mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini aggregate iliweza kusoma goli 2-2 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, na kwa upande mwingine USM Alger wakaweza kupata faida ya goli la ugenini na kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe Yanga Sports Club waliweza kuondoka nchini Tanzania na ndege ya serikali, ndege ambayo waliweza kupewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, kikosi cha Yanga kiliweza kupumzika na hatimaye siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimeweza kurejea nchini Tanzania kikiwa na ndege ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyowapa ndege hiyo kama sehemu ya mchango wake kwa kitendo ambacho Yanga Sports Club wameweza kukionyesha katika mashindano makubwa. Wameweza kuipeperusha vizuri bendera ya nchini Tanzania. Na mara baada ya kikosi hiki kuwasili nchini Tanzania, ifahamike Yanga Sports Club kwa sasa wameweza kupata mwaliko mkubwa wa kwenda kula chakula Ikulu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ameweza kualika wachezaji pamoja na viongozi na benchi la ufundi kwenda kula chakula pamoja na Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Ikumbukwe rais huyu pia mara baada ya kikosi kuwasili kimeweza kupewa kiasi cha shilingi milioni 20 fedha taslimu ambazo Yanga wameweza kuzipata kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na klabu hii kuweza kufunga goli moja. Na ikumbukwe rais aliweza kutoa motisha kwamba Yanga kila goli watakalofunga basi atatoa motisha ya milioni 40. Kwa hiyo mara baada ya kikosi hiki kuwasili wameweza kulamba kiasi cha shilingi milioni 20 fedha taslim kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha Yanga Sports Club kuweza kufanya vizuri kupata ushindi wakiwa ugenini. Na mapokezi ya Yanga Sports Club basi ifahamike wameweza kupokewa na mashabiki wa klabu ya soka Yanga, huku ngoma zikipigwa na nyimbo za Yanga Sports Club zikiimbwa huku na kule, na hii yote ni kutokana na jinsi ambavyo Yanga wameweza kufanya vizuri wakiwa huko nchini Algeria. Ikumbukwe Yanga Sports Club kwa sasa wameweza kuwasili nchini Tanzania na watakwenda kumalizia michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, ambapo michezo hii watacheza mkoani Mbeya dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons ili waweze kukamilisha ratiba ya michuano mikubwa hii ya kombe la ligi kuu Tanzania bara. Na Yanga wakimaliza mchezo hiyo miwili kule Mbeya watalazimika kutoka mkoani Mbeya na kusafiri mpaka katika jiji la Tanga kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa fainali kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo ikumbukwe Yanga watakwenda kuitupa karata yao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Na mara baada ya Yanga kumaliza mchezo dhidi ya Azam, wachezaji wataweza kuvunja kambi na kuelekea majumbani, huku wengine walioitwa katika timu za taifa watakwenda katika majukumu ya timu za taifa, kwa sababu ligi itakuwa imemalizika na Yanga ndipo hapo atakapokuwa amemalizia msimu wake. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni mechi tatu za Yanga. E bwana, kama ni Mtanzania, kitendo cha Yanga kuwasili salama salmini, kama umeshindwa kwenda kuipokea airport, hebu bonyeza like, alafu ungana na mashabiki wenzako kucomment hapo, wewe unaishabikia Yanga ukiwa maeneo gani? Shuka eneo la comment, ka comment. Asante, bye bye.